Likiwa bovu tunaazima Magomeni. Kwa hiyo tungekuwa hata na magari mawili walau tusingekuwa na tatizo la kuchelewesha wagonjwa kwenda kwenye rufaa ya mbele.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Ndio.
Sawa.
Ndio. Kubwa ni hili la hili jengo la OPD.
Mm.
Ndio. Kuja asubuhi hapa tumejaribu kugawanya gawanya kwenye kliniki mbalimbali, lakini bado wagonjwa ni wengi mno.
Okay.
Ndio.
Kwa siku unapokea wangapi?
Kwa siku 350 mpaka 400 wagonjwa wa hapa, lakini ukiacha kliniki za methadone na CTC, hospitali inapokea wagonjwa 2000 kwa siku, wale ambao wa huduma mbalimbali, CTC, methadone na TB, wale ambao wanakuja kwa huduma.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Wale wa methadone kila siku wanakuja kupata dawa na wanakuwa 1100 mpaka 1200.
Mm.
Ndio.
Okay. Wale wanakuja kupata dawa kila siku 1100.
Kila siku 1100 mpaka 1200 ndio wanaongeza idadi, lakini hao ambao tunawatibu kwenye haya majengo hapa 350 mpaka 400.
Kwa hiyo hao ndo wanaongeza idadi. Ah, lakini okay, sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wale tunahesabu wagonjwa, lakini sio wagonjwa wako, ni wagonjwa maalum.
Sio, yes, sio wagonjwa hao maalum.
Ah, okay, sawa sawa.
Ndio.
Hata 300 wengi, lakini
Ni wengi, ni wengi. Siku ya Jumatatu huwa tunabidi tuvunje vikao vyote tuanze kuwahudumia kwa sababu wanakuwa wengi mno. Ndio.
za kazi. Asante, asante. Umeona nipite mara moja nione hali ya hospitali zetu. Nisikie upatikanaji wa dawa, vipimo, vifaa tiba. Asanteni sana. Asante. Amina, amina.
Na mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, bado Mheshimiwa Rais yupo katika hospitali hii ya Mwananyamala hapa Dar es Salaam.
Ya watoto wachanga iko hapo, nadhani itakuwa vizuri uione vizuri. Ndio.
Huku ndio jengo jipya sasa.
Hili ndio jengo jipya. Hapa chini hili jengo katika hospitali za mikoa za rufaa, ni hospitali mmoja wetu imebahatika kupata CT scan.
Mm. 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 Okay.
Haijakamilika kufungwa, kuna kifaa kimoja kilikuwa kimebaki, iko hapa chini.
Okay.
Hapo floor inayofuata ndio ya watoto wachanga wenye matatizo na wale ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao.
Mm-hmm. Okay.
Ndio.
Mm.
Na kwa leo tuna watoto kama 47 hapa.
Waliozaliwa jana usiku na leo.
Wengine wana wiki lakini wana matatizo mbalimbali.
Ah, okay, waliolazwa kule. Okay.
Mheshimiwa, hii ni wodi ya watoto wachanga waliozaliwa kabla ya wakati na wenye matatizo mbalimbali. Dr. Irene.
Karibu Mheshimiwa Rais. Hii ni wodi yetu ya watoto wachanga. Ni wodi mpya tulitengenezwa na mradi wa Ifakara. Tuna jumla ya vitanda 70. Humu nao waona humu ndani ni wale watoto njiti.
Vikangaroo.
Ya, kwa hiyo humu tunalala kangaroo.
Mm.
Tuna jumla ya vitanda 8 vya watoto wa kangaroo.
Mm. Mm.
Na upande huu tuna wale ambao ni premature lakini wanahitaji oxygen, wanahitaji nini? Watu tunawaweka this side. Ya, na upande ule wa pili hawana infection. Wengine ni mama hana maziwa, yuko kwenye drip, tunamwangalia. Wengine ni mtoto kazaliwa njiani, Tunamweka kwa sababu ana risk ya kupata infection, tunaweka hapa. Hii hapa ni ICU yetu, na katika ICU yetu pia tuna section mbili. Katika hii section ya kwanza tuna wale watoto ambao ni very serious, wanahitaji oxygen, wanakaa this side. Kuna wale ambao wako huku, mama kafanyiwa caesar, yuko kule, mtoto ana manjano, yuko huku. Kwa hiyo ICU yetu yote iko huku. Kwa hiyo yes.
Wakati wa kula.
Kwa hiyo humu tuna jumla ya vitanda 30 ya watoto wa ICU, na kiuhalisia mashine karibu zote tunazo.
Okay.
Kwa hiyo hata wale ambao tunawarifaa Muhimbili tunawarifaa kwa ajili ya super specialties. Tumeona na matatizo ya moyo, tumeona na matatizo ya njia ya nani, anahitaji super specialty care, tunawarifaa. Lakini in case ya vifaa kwa kweli tunavyo.
Lakini otherwise mnavyo.
Yeah.
Sawa.
We have other side kule kuna wale watoto ambao wana infection. Tumemruhusu ameenda nyumbani ana infection, tunaweka the other side.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo upande wa wodi ya watoto vifaa vyote vipo, dawa zinapatikana, kina mama they are well cared.
So far vifaa vyote tunavyo, dawa zinapatikana. Yes, wakina mama tunao wanalala floor inayofuata hapa juu.
Hakuna. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mapungufu, hamna changamoto, ni staff.
Hapana. Sana sana ni staff. Ni issue ya staff kwa sababu unaona wodi yote hii shift anaingia nesi wawili.
Nesi wawili tu.
Yes. Kwa hiyo wakiingia wawili sasa wana concentrate kwenye serious.
Okay.
Hawa huku sasa ni ile unachungulia. Kwa hiyo kitu kikubwa ni shortage.
Okay.
Lakini otherwise doctors tunatosha na vifaa na dawa kila kitu kipo. Yeah.
Asante.
Ya, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bado yupo katika hospitali hii ya Mwananyamala na anatoka sasa hivi katika jengo jipya kwenye hospitali hii ya Mwananyamala, na ametembea wodi ya wazazi, amepewa maelezo ya kina shughuli za huduma inatolewa hapa za afya hasa katika wodi ya wazazi kwenye hospitali hii ya Mwananyamala. Naam, ni matangazo ya moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji wa TBC kutoka hospitali ya Mwananyamala hapa Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Rais ndio anatoka nje ya hospitali hii, lakini bado anaelekea upande wa wodi nyingine. Ametoka jengo jipya kwa mradhi. Na kelele za na mama hao ambao wanamshangilia na kumia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii leo Mheshimiwa Rais amefanya ziara za kushtukiza katika maeneo tofauti. Alianzia katika soko la Kisutu pale Dar es Salaam, baadaye alikwenda kwenye soko kuu la Kariakoo na akakagua mradi wa miundombinu ile ya mabasi yanayokwenda haraka awamu ya pili, njia ya Mtoni Mtongani hadi Mbagala, na hivi sasa yupo katika hospitali hii ya Mwananyamala. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC.
Kumbuka kuwa rushwa ni adui wa haki. Kutoa rushwa na kupokea rushwa ni kosa la jinai. Endelea kupata huduma katika hospitali.
Naam, hii ni wodi ya wanawake ambayo ni wodi ya wanawake namba 4, ambapo sasa hivi ndio Mheshimiwa Rais yuko huku na anafika katika wodi ya wanaume hivi sasa. Anafika katika wodi ya wanaume, hapo ni katika wodi ya wanaume hospitali ya Mwananyamala.
Ndio wale wenye matatizo ya kupumua mara nyingi wanakuwepo kwenye hiyo wodi hapa.
Matatizo ya kupumua, COVID ndo wako hapa.
Ndio. Ndio. Suspect wanakuwepo.
Nyinyi tokeni.
Yeah.
Naam, hii ni hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Wanapita katika maeneo mbalimbali ya huduma ili kukagua risiti.
Na hivi sasa mtazamaji na msikilizaji wa TBC, Mheshimiwa Rais anaingia katika wodi ya bado ipo katika jengo la wodi ya kina mama, jengo lingine la wodi ya kina mama mtazamaji, na huku ni kina mama wanaojifungua. Kina mama wanaojifungua ndio wodi ambayo Mheshimiwa Rais hivi sasa ndio amefika hapa, mtazamaji na msikilizaji wa TBC. Kumbuka haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hospitali hii ya Mwananyamala. Na mtazamaji wa TBC1, tupo nje ya wodi hii ya kina mama wanaojifungua. Hatuwezi kuingia huko ndani na kamera yetu, lakini Mheshimiwa Rais ameingia huko ndani katika wodi ya kina mama wanaojifungua. Ni jirani, wodi ya wanawake iko jirani kabisa na chumba cha upasuaji katika hospitali hii ya rufaa ya Mwananyamala. Haya ni matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kupitia TBC1 na TBC Taifa, na pia ungana nasi kupitia TBC Online. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Ni ziara ya Mheshimiwa Rais katika jiji la Dar es Salaam akitembelea maeneo tofauti tofauti. Ilianza mapema asubuhi ambapo alitembelea soko la kimataifa la Kisutu na kujionea namna soko hilo ambalo lilizinduliwa rasmi na hayati Rais Dr. John Magufuli linavyofanya kazi. Na mara baada ya kutoka katika soko la Kisutu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitembelea soko kuu la Kariakoo. Na nikukumbushe tu ambaye pengine ulikosa matangazo haya moja kwa moja mapema kabisa, katika soko kuu pale la Kariakoo ametoa maelekezo ya uongozi wa soko lile kukaa kando kupisha uchunguzi kwa tuhuma ambazo zinawakabili. Lakini pia alitembelea pale na kujionea kero tofauti tofauti ambazo wafanyabiashara katika soko kuu la Kariakoo walimwambia Mheshimiwa Rais. Mojawapo ni changamoto za magari yanayobeba bidhaa ikiwemo karoti na mboga mboga kushindwa kushusha mizigo vyema katika soko lile la Kariakoo, lakini pia uwepo wa madalali wanaohusika na ugawaji wa vizimba na vigoli kwa bei kubwa. Walalamika kwamba kuna tuhuma za rushwa, mtu kupata kizimba hadi shilingi milioni 4 saa nyingine inamlazimu kulipia gharama hizo, lakini pia kodi hadi shilingi 700,000 kwa mwezi katika vizimba na vigoli vile ni miongoni mwa tuhuma ambazo kero ambazo Mheshimiwa Rais alipewa pale ama alielezwa na wafanyabiashara katika soko la Kariakoo. Na mara baada ya pale Mheshimiwa Rais alitembelea mradi wa mabasi, miundombinu ya mabasi yaendayo haraka kule Mtoni na Mbagala, na akazungumza na wananchi wa kule, na kubwa lilowaambia ni serikali kuwa pamoja nao katika kuhakikisha kwamba miradi hii ya kimkakati inafanikiwa, na lengo ni kuwarahisishia huduma ya usafiri wananchi kupitia miradi mikubwa kama mradi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka. Nakumbuka mradi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili inajengwa kule maeneo ya Mtoni, kutoka mjini kuelekea Mtoni hadi Mbagala. Alifika hadi Mbagala Zakhem kule na Mbagala rangi tatu. Hapa ni katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yuko hapa na asogea kuwa salimia wahusika hapa.
Vizuri, taifa linakuwa vizuri, wote tunakwenda vizuri. Kazi yenu wa miaka miwili wakipata shida wanakuja kwenu, mnawarudishia uhai wao, mnawarudishia afya zao, na hakuna sadaka nzuri kwenye dini zote ya afya zao, na hakuna sadaka nzuri kwenye dini zote kuliko kumrudishia mtu uoni na afya yake. Kwa hiyo Mungu amewaweka hapo kwa makusudi. Naomba mfanye kazi zenu kwa vizuri, sawa? Mimi leo mama yenu sina zawadi, nimekuja na mashuka tu 200 wawasaidie kuwatandikia. Mara nyingine nikija labda nitakuja na zawadi kubwa zaidi, lakini kwa leo ni hilo. Zawadi nyingine nakwenda kuangalia maslahi yenu, jinsi uchumi utakavyoniruhusu, basi nitawawekea vitu vizuri, sawa? Lakini sasa ili uchumi ukue, tufanye kazi, wananchi wawe na afya, wafanye kazi, uchumi ukue, tugawane wote, sawa? Haya, asanteni na washukuru, asanteni sana, asante. Uko wapi daktari?
Naam,
Haya, huu ndio mzigo tumewaletea, mashuka tu, mashuka 200 ambayo nadhani yatakusaidia kama ulikuwa una bajeti ya karibuni ya kununua mashuka haya hapa.
ndio.
Mambo mengine ya madawa na nini nimekusikia, tutakwenda kufanyia kazi. Kwa kweli kubwa na hospitali kama hii na hapa ilipo na watu inayohudumiwa haipaswi kuwa na mapungufu. Kwa hiyo shughuli ya madawa tutakwenda kuishughulikia, wafanyakazi tutakwenda kushughulikia, tuone jinsi tutakavyoweza kutuongezea. Hatutakava bajeti yote, lakini tutakupunguzia pungufu. Nikutakie kazi njema, usichoke, simamia wenzio kufanya kazi.
Asante
Nawashukuru sana, hongereni kwa kazi.
Asante Mheshimiwa kwa kutupenda, tunakushukuru kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu. Napenda nikushukuru sana kwa upendo mama.
Simamia wale wachache wachache wakorofi, na taarifa za wachache sana hao wasimamie.
Tunakushukuru. Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Wakikushinda kabisa tuambie, tukuondokee, tupeleke.
Asante, nashukuru.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekabidhi mashuka hayo 200 katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na hii ni sehemu ya mashuka ambayo Mheshimiwa Rais amekabidhi katika hospitali hii, na kubwa alilozungumza mbali na kukabidhi mashuka haya 200, Mheshimiwa Rais pia amewaahidi watumishi katika kada ya afya kwenye hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala pamoja na watumishi wengine katika sekta ya afya amewaahidi. Naam, sasa tumsikilize, yu tayari kuzungumza na wananchi waliopo katika hospitali hii. Naam.
Hamjambo, ngoja nitoe mnisikie. Wazima nyote, na wasalimu kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi iendelee kwangu, kwenu, kwa madaktari, manesi wote, kazi iendelee. Sawa. Nimepita mara moja tu leo, naelekea zangu Dodoma. Nilikuwa Dar es Salaam kitambo kidogo, lakini nikasema niondoke tu, ngoja niangalie wananchi wanahudumiwa kiasi gani. Kwa hiyo nimeanza sokoni Kariakoo, nimeona mambo yalivyo kule, ya kurekebishwa na ya kuwekwa sawa, tumeshayachukua. Nimekwenda kuangalia barabara ya mwendo kasi ya Mbagala ambayo inazorota sana kujengwa, nimeacha maagizo na nikaona nipite Mwananyamala hospitali nione mapungufu yaliyopo. Lakini nimezunguka nimeona mambo yanaridhisha kwa kweli, kwa sababu Hakuna kazi kubwa kuliko kazi ya kumhudumia mwanadamu afya yake. Tunakuja hapa tukiwa na shida mbalimbali. Tuna shida ya kujifungua, tuna shida ya operation, tuna shida ya homa za kawaida, tuna shida nyingi. Lakini watoto wetu walioko hapa wanajitahidi. Wapo wawili watatu wakorofi, nimeongea na daktari awarekebishe na kishinda tuambie tu wafanya kazi hapa wanajitahidi sana sana sana. Nimekwenda nimeangalia mpaka hali ya usafi. Mimi napenda sana sekta ya kina mama kujifungua na watoto, nimekwenda kwa kweli kusafi. Kwa hiyo kwa ujumla nimewashukuru wahudumu wetu, madaktari wetu hapa, na nimewataka wachape kazi wasichoke, kwa sababu kama mimi si okay. Tukifanya kazi kila mmoja sehemu yake, ndio nchi yetu itakwenda vizuri. Kwa hiyo tumekwenda hospitali iko vizuri, na mimi nimetoa zawadi ndogo tu, mashuka 200 ili wagonjwa wetu wapate kulala pazuri. Sasa mkikuta mashuka yamechanika chanika, wagonjwa wamelazwa, pigeni kelele tusikie. Kwa sababu mashuka 200 si haba, wanaweza wakatandikiwa wagonjwa wakalala vizuri, pamoja na walionayo leo, angalau wapate ya kubadilisha. Najua hali ni ngumu, lakini wamepata ya kubadilisha. Na vivyo hivyo tutakwenda kwenye hospitali zingine kurekebisha mambo. Nimesikia kuna upungufu wa madawa, jambo ambalo pia nakwenda kulifanyia kazi. Uzuri wa hospitali hii tuna mpaka CT scan, vipimo vitafanyiwa hapa sasa. Kuna mambo machache machache hayajakamilika, tunaenda kuyakamilisha ili wataalamu waanze kupima watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla serikali tunajituma kuhakikisha afya za Watanzania ziko sawa. Naomba nanyi mchukue tahadhari. Jengine nalotaka kusema, kati yetu hapa tumeziba midomo, lakini wengine tuko wazi. Nataka kuambia tuendelee kuchukua jitihada. Sasa hivi tuko vizuri, lakini mnasikia huko India mambo yanavyopukutisha watu, yaani wamechoma mpaka kuni hamna. Kwa hiyo naambukizana, yakitoka kumoja yanakwenda kwengine. Tumejitahidi kuzuia usafiri wa kutoka kule kuja huku au hapa kwenda kule ili kuzuia virusi visije, lakini mambo haya hatuwezi kujua. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kama ni kunawa mikono, na bahati mbaya kuja nacho humjui. Hapa tumepokea vya aina yote, sijui vya South Africa, sijui vya wapi, sasa kuna cha India. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kunawa mikono, sawa ndugu zangu. Basi niwaombe Mungu awabariki, wagonjwa wetu wapone. Poleni sana. Basi mniruhusu na mimi niendelee. Haya, asante. Asante. Haya, asanteni sana. Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa, TBC1 na TBC Online, ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na licha ya kuzungumzia kwamba atagusia pia maslahi ya watumishi katika hospitali hii na kutoa zawadi hii ya mashuka haya 200, lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa rai kwa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari na kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kuchukua tahadhari ni jambo muhimu sana, na amezungumza hapa kwamba Tanzania mipaka yetu iko wazi, kwa hivyo raia kutoka nchi mbalimbali, Afrika Kusini, India, wapi wanafika hapa nchini Tanzania. Jambo kubwa ni kwa wewe Mtanzania kuchukua tahadhari ya kujilinda na ugonjwa huu wa korona. Nawa mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka, lakini pia waweza kujikinga kwa kuvaa barakoa kama baadhi ya watu ambao wako hapa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Ni ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na yote ambayo ameyazungumza hapa umeyatazama na kushuhudia mwenyewe mubashara kupitia TBC. Hivi sasa Mheshimiwa Rais msafara wake ndio unaondoka katika eneo hili la hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na tulikuwa sote katika matangazo ya moja kwa moja. Mpiga picha yangu hapa ni Mauki, mimi ni Enoch Bwigani. Tulikuwa pia na dereva wetu Mursal.
Na shukuru kwa kuweza kuungana nasi kupitia TBC Taifa, TBC1 na TBC Online. Endelea kutazama TBC ukweli na uhakika. Endelea pia kusikiliza TBC ukweli na uhakika.
Enock Bwigane kutoka Mwananyamala Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam kwa kutupitisha vizuri kabisa katika ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya hii leo katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ziara hiyo hivi sasa ndio anaondoka katika eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, ambapo amewaacha wagonjwa na kicheko cha msaada wa mashuka 200, lakini pia akiwa ameelezwa changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili hospitali hiyo, ikiwa ni kilio cha upungufu wa wauguzi, wana upungufu wa wauguzi zaidi ya 100, lakini pia upungufu mwingine ni magari ya dharura, ambulance hawana, walionayo ni mbovu, kwa hiyo pia wameomba wapate nyingine pamoja na waongezewe iliyopo mbovu, lakini wapate nyingine mpya na waongezewe kwa upande wa idadi. Hospitali ya Mwananyamala ambapo kwa mujibu wa mganga mfawidhi wa hospitali hiyo kwa siku inahudumia takribani wagonjwa 2000, wakiwemo wagonjwa wa kawaida ambao wanafika katika hospitali hiyo 350 mpaka 400, lakini pia hospitali ambayo kwa siku wamama wajawazito ambao wanajifungulia katika hospitali hiyo ni 25 mpaka 30 kwa mwezi, wakiwa wa kina mama 800 wanajifungua katika hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi mapungufu mbalimbali ambayo yanakabili hospitali hiyo kufanyiwa kazi, ikiwemo kuangalia pia maslahi ya watumishi wa sekta ya afya. Mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika matangazo haya mbashara tangu hapo majira ya saa 5 kasoro Rais Samia Suluhu Hassan alipoanza ziara hii katikati ya jiji la Dar es Salaam katika soko kuu la Kariakoo. Kama ulipitwa, ametoa maagizo yafuatayo kuhusu soko kuu la Kariakoo. Kwanza, kusimamishwa kwa uongozi wote wa soko hilo, kwa serikali kwenda kufanya tathmini kuangalia ni namna gani sasa ya kuendesha soko hilo, kama ibakie kwenye manispaa au ifanywe vipi. Hayo wanaenda kufanya tathmini na mpangilio mzima wa biashara katika vizimba vya soko hilo. Akaelekea katika mradi wa mwendo kasi, ambapo katika mradi huo hajaridhishwa na kasi yake ambayo inaenda kwa mwendo wa kinyonga kweli kweli. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mradi huo wa awamu ya pili wa miundombinu ya mwendo kasi kutoka Gerezani mpaka Mbagala Rangi Tatu imefikia asilimia 16 pekee, ambao ulitarajiwa kuwa asilimia 60 mpaka hivi sasa. Baada ya kutoka wilaya ya Temeke akaelekea sasa wilaya ya Kinondoni na akamalizia katika hospitali hiyo ya rufaa ya Mwananyamala. Endelea kutazama TBC1 kwa matangazo mbalimbali.